Aunty Ezekiel pamoja na Ruby wamefunguka kuhusiana na taarifa hii ambayo imewekwa kwenye page ya Mange Kimambi kuhusiana na msichana ambaye inadaiwa kwamba ana mahusiano na Kusah. Na katika maelezo yake ambayo yapo juu, unaona hapa haionekani kwa sababu dada wa taifa ametumia lugha fulani hivi ambayo ina ukakasi, sitaweza kupasoma, lakini basically anaongea kuhusiana na huyu msichana ambaye anasema kwamba ni picha na video anazo na ameziweka katika application yake. Sasa anasema kwamba katika hii sehemu ambayo ina maelezo ambayo inaweza kuyasoma, anasema amemtagi Aunty Ezekiel akisema, Aunty Ezekiel, chukua ushauri wangu hapa kwa Kusah, utakuja kulia vibaya shoga yangu, visho vichache tu keshaanza heka heka, huyu anakutumia kukuza career yake tu. Shoga yangu, twenzetu nursing home kwa vibabu, kule ni full kupendwa, no stress. La sivyo itabidi uanze kumfuata kwenye show zake huko mikoani, na kwa age zetu hizi kuanza kukesha club tuta break hip bure, na sijui kama hip replacement bongo zipo. Alafu akaongeza, basi leo Ruby atacheka mpaka, yani kwa jinsi ambavyo alivyo na gubu, ameelezea hivyo. Alafu akaendelea kuipromote hapo, lakini hapa Aunty Ezekiel amekuja kucomment kwa kusema, sijui walipata vile vinywaji pale nyuma kabla ya tendo. Haya maidada, nitafanyia kazi ushauri mie. Alafu hapa chini Ruby naye vile vile ambaye ametagiwa akaja kucomment akisema, shoga yangu no no, akamtagi mtu ambaye ni rafiki yake, si ungechukua ile midoli pale pembeni ya vyombo uchezee. Unaona pale nyuma kuna midoli ya watoto hii. Basi na hizo comments zao Aunty Ezekiel pamoja na Ruby zimepata replies nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini ndio hivyo, sijui kama hii ni habari ya ukweli, na kama ni hivyo basi Aunty Ezekiel kashatagiwa na amejibu, huenda huko katika milango iliyofungwa patakuwa pameshaanza kunuka. Lakini ndio hivyo, hizi ni tetesi ambazo zimewekwa mezani hapa na Kusah mwenyewe bado hajasema lolote. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.